Zangu, kwa nini tugombane? Dunia moja. Kwa nini tupigane Amerika? Kwa nini tupigane bara la Asia? Kwa nini tupigane Afrika? Hey? Kwa nini tupigane? Hey? Sisi sote ni ndugu zangu, tumetoka uzao mmoja, Adamu na Eva. Tumetoka uzao mmoja, Adamu na Eva. Hey! One love. Hey, one love.
Asante, asante. Kisha
Utakaposhuka sitaogopa, ni salama rohoni mwangu. E Bwana, himiza siku ya kuja, panda itakapolia, utakaposhuka sitaogopa, ni salama rohoni mwangu. Salama, salama, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Salama, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. E Bwana, himiza siku ya kuja, panda itakapolia, utakaposhuka sitaogopa, ni salama rohoni mwangu. Salama, salama, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Salama, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Salama, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu.
Nitaweza kuchukua fursa hii nimchukue mtumishi wa Mungu apate kuomba ili tukapate akaribishe uwepo wa Mungu mahali hapa. Karibu mtumishi.
Kuna bibi yangu mmoja na watoto watano na mmoja amemaliza mwaka huu. Kwa hivyo namshukuru Mungu kwa nafasi hii tena ambaye imempendeza nikaweza kufika mahali hapa kwa ajili ya kazi yake. Na hii ni kazi ya Mungu, na kazi ya Mungu tunajua ya kwamba haina makosa. Na jinsi vile tunavyoona mpendwa wetu amewekwa pale, tujue ya kwamba na sisi hiyo ndiyo njia tutakayoweza kupitia. Na jambo nitakalosema ni kwamba tuendelee kujiweka tayari, kwa sababu Biblia inasema kwamba hatujui siku wala saa atakapokuja bwana harusi kuchukua bibi yake tena. Kwa hivyo sina mengi ya kuendelea kuzungumza, lakini langu ni kujikabidhi kwa Mungu. Tujikabidhi kwa Mungu tutakapoendelea na ibada hii. Hiyo ni ibada ya kufana sana, kwa sababu ni harusi ya mwisho, na vile ninavyojua kwamba harusi ya mwisho watu hawaalikwangi, mtu anaenda mwenyewe bila kualikwa. Tufunge macho tukaweze kuomba. Baba wetu wa mbinguni, nakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Asante Bwana kwa ajili ya asubuhi ya leo. Angalia, imekupendeza Jehova tukaweze kusanyika mahali hapa Bwana kwa ajili ya kazi yako ambayo Bwana umeifanya. Angalia umati huu wote ambao umekaa mahali hapa Bwana, ni kwa ajili ya neno lako lililosema ya kwamba Bwana, mwanadamu atailima ardhi kwa jasho lake na atakula chakula, na siku moja tena atairudia. Tunajua kwamba Bwana ni makosa tuliyokuwa tumeifanya, ndiposa Bwana tunapitia katika njia hii ya kifo. Ni asante Baba wetu wa mbinguni, kwa sababu neno lako lile jana na leo na hata milele na halitaweza kubadilika. Angalia ibada hii Bwana ya siku ya leo, Na ikabidhi mikononi mwako. Navunja kila ngome zote za ibilisi na shetani mahali alipo na ufalme wake, na nyamazisha miinuko zote za uchungu zikapate kushindwa katika jina la Yesu Kristo. Baba wa mbinguni, tunajitayarisha sasa kuendelea na ibada hii Bwana. Kila mmoja amefika hapa, neno atakalolisikia likaweze kumsaidia katika moyo wake, kwa sababu wewe ni mfariji wetu wa karibu. Neno lako linasema kwamba Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada upatikanao tele wakati wa mateso, wakati tuna dhiki. Jehova Mungu wa Israeli, tunapoitisha msaada wako unauachilia ulio mwingi, wala sio kipimo kama jinsi vile mwanadamu anavyopimia mwenzake. Tunajua kwamba msaada wetu wa ufariji unatoka kwako na utaendelea kutufariji, utatusaidia kila mmoja atakaposimama kwa zamu yake, ukamtumie jinsi upendavyo. Ni asante Baba wetu wa mbinguni kwa ulinzi wako ambao umeweza kuhudumisha. Angalia tulipokuwa tukitoka jana Nairobi, tulijikabidhi mikononi mwako Mungu wetu, na ukatulinda kwa safari ndefu tuliyokuwa naye, hata gari tuliyokuwa tumetembea nayo Bwana ukaisaidia mpaka tukafika tukiwa mikononi mwako. Na hata sasa Baba wa mbinguni, twajiweka mikononi mwako tena, uwe pamoja nasi kwa kila shughuli itakapoendelea mahali hapa Bwana, na ikabidhi mikononi mwako Mungu, ikafanyike kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Nakushukuru kwa sababu ni Mungu wetu, unaisikia maombi tunayoyaomba mahali hapa, na ni kwa jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen.
Mpigieni Mungu wetu makofi jamani. Asante, asante, asante. Sasa nitachukua fursa hii nimkaribishe mwakilishi wa familia wapate kutukaribisha mahali hapa. Mzee Mbele, karibu uchukue nafasi hii tafadhali.
Tumsifu Yesu Kristo. Nashukuru sana ndugu zangu na mmekuja. Huyu ndugu yangu mimi ndio amenifuata. Kulikuwa mwingine alinifuata alafu ndio akaja yeye. Alafu ndio dadangu anaitwa Mlimkatisha. Na hao waliingia siku moja skuli, primary school, manake mamangu alipokufa hawakuingia skulu, mimi ndio niliwaingiza siku moja na wakamaliza siku moja wao. Na baada ya kumaliza nikawatafutia kazi undani kwa DC, kwa forest. Na wakati huo huo wakawa na watumishi wa serikali. Nashukuru sana ndugu zangu, mmekuja kumtumikia, kumtoa shukrani, na huyu ndugu yangu ameenda. Kwa hivyo nashukuru sana nyinyi, asanteni.
Asante Mzee Mbele, Mungu akubariki, akupe nguvu na kushukuru sana. Sasa jamani, tutaenda kwa speeches na nitaomba nimkaribishe family representative upande wa Benmwaluda, Mr. Andrew Mwachofi. Alafu atafuatwa na representative wa Vumingu ndugu Anthony, ujitayarishe.
Mungu ni mwema na kila wakati. Sifa ya Mungu. Kama ulivyoambiwa, ni Andrew Mburi Mwachofi Mwaluda, na vinangu anajua kama Sombe. Lilala ndugu yangu huyu namjua kama Joseph Juma Marigo Mwaluda Apamono. Yote Mungu ametengeneza. Mungu hana makosa. Mungu kumchukua ndugu yangu, kulikuwa juzi alikuwa amekuja hapa, kaongea na yeye, salimiana na yeye, ananiambia narudi kwa matibabu, na akarudi kwa matibabu, na ikafika siku yake, kwa sababu siku ya kila mtu ikifika Lazima uitike na uende. Ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Yangu nataka kushukuru watu wa Nairobi ambao walikuwa na kazi ngumu sana, familia, watoto wake ambao na wale wote the committee members ambao walikuwa ng'ang'ana kwa hiyo shughuli yote. Watu wa Mombasa wameng'ang'ana, watu wa Voi na wale wengine. Nikija hapa nyumbani ambaye niko hapa sasa Mgange Nyika, nashukuru wale wote walikuwa na hasa vijana. Nawapongeza sana vijana kwa ile shughuli walipokuja tukasaidiana, ikafanyika mapema sana kwa shughuli yote. Mungu abariki na muwe na upendo kama huo. Sema na asante. Tuendelee hivyo hivyo. Tuko safarini, kila mtu kwa safarini, mambo yote ni ya Mungu. Tuwe na upendo na tupendane, tumjali Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndio uweza ya kila kitu. Nashukuru wote ambao ametoka mbali, wote Mungu, Mrugua, wapi Ronge, wote karibisheni. Nasema na asante kwa kuja kutufariji. Sema asante. Sitakuwa na mengi sana yangu, walipata mapenzi ya Mwenyezi Mungu yatimie. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Muombee ndugu yetu huyu ili Mwenyezi Mungu kumpokea nawe katika uzima wa milele. Asanteni.
Asante babangu Andrew Mwachofi. Nafasi ni ya ndugu Anthony kutoka pale Mingu, mahali mamake wa kesho anatoka. Karibu.
Kwa veke mao na veke apa vanidu vana vapo na vandu vose na mjongo wa mwalale pinana nadeda kidabida kwando kumu zidi nadimba ndede Kiswahili lakini adeda kidabida mdeka dabda na deda dabda ina bededa a kwama tunakaponya vangu Anton Mwang'ombe Mwakio uhu mlamu asobeka mkwake ni mwandu wa Nubia namne kapole nabose aba mwacha namne kapole kilambo kwapo ndelaga nekona abuye Marigo Marigo ukumuzi nyokasa mndu wa muzi na nyufano mange ukanya na bekende malake bana bana inyo bandu mko bamuzi mwaike mwana mkaika mwana na manya ubusansha etumwage wage ukumuzi kukai kumanya sina mengikedela isipombo sina mneka pole mwanifwe gome chabucheni.
Mzee Anton, chacha sana kwa mawaidha. Baada ya ibada kutakuwa na kikao kulingana na vile huyu mzee amesema. Kuchuku cha amini familia ya mzee Jumwa na Venemwaluda na Vumingu, wale familia zetu kutoka Vumingu na wale wengine wametoka Mrugua. Kutakuwa na hicho kikao kwa ajili ya kurekebisha haya. Kwa sasa nitamwita Auntie Mary kwa niaba ya familia ya Marigo. Karibu.
Bwana Yesu kaso. Na mroho mbose kwa kundo kwa Bwana. Kwa mari nakapo na bana kwa Mary nkakisha Marigo. Yesu Bwana anikirie na vesi kuilo no moni kwa sababu wabenitesia kwa malago mengi. Bwana Yesu kaso. Namanya nasimama aha kwa naiba ya mzigo hapa Marigo na wakesho wake. Mabango wa Crescencia wakesho na papa ngo Fadhili Marigo. Inimo nasimama aha nikifunya chapcha sana. Kwa iyo mbose mwacha aha vatini kwa baba na hata pulo huse jina mbona nabona sejina nabona malawani galikia na pulo nanga pulo kuchumba kwa sababu ngabona kwa nuko nvanyi huku Kwaka na kupoilwa. Maana veko vamuvulilia kubona vambao lakini visove kubona mndungi nilolia munte. Sasa inavyelomba kwa isi diveni vana vapo maana inasimama unasimama kwa vundo wa mzi wa au wa mwandu Joseph Jula na sena kwa mzi wa hapa Marigho. Ini mwoni seshikoni mwaeleza ni mwandu uhuni mwandu na mnuhia ngao kumo mnuhie nankacha ini lakini aguseko yagora kwa isi kopanana. Kobo inmoni daishi maisha aha na bani dukwa nicha jingide kosane hata babaka baban jingide kosane dadwe nicha na kupoilwa na baraka redu kapata kuma kwa Mlungu kana lovolo ne kona bana vapo na bandu baluwi kona bana vavo. Kobo agugose aishukuru Mlungu kwa sababu de ongezeka dedeka badadu lakini kila umuro kona bana na dabangulo vike baba. Bwana Yesu kaso. Kobo kanibona use mwana wengine kona vike baba na vike mkamwana. Na leo kasa sana kwa hizo kwa sababu ni baraka za Mulungu. Kobo inavyo ukumzi kwa kedu. Nasimama nikilomba seji mwabona hali ravenda likikaiya uhumzi kwa siwon mwandu na mwana wasiwa ani mtini sana. Hata na babilo ngolo nikakotia Mlungu kwa kiakaiya huu. Maana umwana ni mtini kwa bambenyi bose kwa bana babo kwa bana bose. Ambapo ni mwana uselelo anla gojingi kwa ma kumzere hubu lakini uboke hishi. Niko nasinde lombe ikadimika. Uhumzi kwa kedu wa mwandu muditesi hata kwa malombi bakunda. Sishikoni mlamu wa hora. Yani kile ila udabezero hata ngira naenda kwa cheri sefani. Ivunjane kwa humbo wa bani. Mwana uhuni onyu hata ifamilia ni yenyu. Inine kokula na lobolo lakini aba biko aha ndivyo bikaiye vikuche aba bana na visike visika vyekeri. Uwa pesa ukundo upate msaada. Ukakaya na bambenyu hubu wabona mzi warudi hata ndo sindaka na marika nyomengi. Kobo inimo nalomba muditesi kwa chia malombi maana malombi nigege nikabetesia. Kwa hata kizamie na kipoiye kaka kusekuke ila koshako kwa Mlungu lekuna ila kujingishidimika. Kobo navyelomba muditesie ishini sina jingi zaidi lakini navyelomba malombi kwa ndiki sana. Ikadimika divilombia aba bana na maye Mlungu endele kuneka ndiki na mangi ande nyakumzi maana hubu pasipo umlungu uhumzi kwa sasarika. Maana mwana mtini si rahisi kuwadia mzi. Wabe kunekwa cheo lakini si rahisi kushikilia hiyo cheo mpaka auone Mungu na amtegemee Mungu. Kwa hivyo beki kazi ni baki. Vana baba ndumko marigoka wekeri ninyombeni aba beki kazi ni vanyu nibe beni kamwa umseke msika weka waenda walanga lwanchia mumcorrect kwa humbo. Alafu pia mkai mbwadane mkai kindo chimweri. Kwa sababu kubwadana niko kubonya hata malago kindi kifirika gikaluka kibi kupoi. Mkaka na malago ni mwabepanga hata kama niki mngwane na mgori anai bwana aha ishisha kibibi. Jitime kitima kugaluka kunugane na bambenyi. Sila kujingi jilemeke maana Mlungu azira hakuna jambo lisilowezekana kwake. Kwa unafunya chabu cha karibuni sana mbose mkai huru amzi kwa kedu. Mndu ngusekeka na shida ingi hata hivi kata dishe kwa nicha na meri harusi ya mwandu kwa seri. Chabu chenyu papo nyako kwa huru.
Asante Auntie Mary Waronge. Kwa sasa nitakaribisha familia, immediate family ya mzee Joseph Jumwa. Tafadhali nitaomba wasimame, hawataongea, wapunge mkono tu mahali wako, simameni tu. Anguo wa kesho, simameni tu. Familia ya Jumwa. Marigo sijui uko wapi. Asante, asante, asante. Hawa ni familia ya Jumwa hawa. Hawa ni familia ya Jumwa, na kwa niaba yake tunasema tunawashukuru, ketini. Asanteni. Sasa nitaalika representative wa komiti ya Nairobi. Representative wa komiti ya Nairobi, usonge mahali hapa kwa haraka. Representative wa komiti ya Nairobi.
Asante bro Willy. Karibu, karibu, karibu.
Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati. Yangu kwanza ni kutoa pole zangu kwa nguo na Wakesho, Masi, Marigo, Dadimbele na familia ya Marigo yote na Benu Mwaluda kwa jumla, na zaidi majirani na marafiki wa Avongo na ndugu na well-wishers wote, poleni sana. Nimesimama hapa kwa niaba ya Mwakio Daniel ambaye ni chairman wetu wa Benu Mwaluda na ndio alikuwa anatuongoza, na pia Avongo Donat Levela ambaye alikuwa ndio mwenyekiti wa komiti ya mpangilio wa kupanga mambo ya Avongo na usafiri mpaka tukafika hapa leo. So namrogwa mbose mokoma hai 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 sana. Avongo alikuja Nairobi kwa matibabu, na nashukuru Mungu kwa uwezo wake na majukumu ambaye aliwakabidhi wale ambao walimshughulikia, hasa familia yake, kina Wakesho na Malasi, ndugu Malasi Mlamu alembo wangu, na majirani, wakati Avongo akiendelea matibabu. Na kusema ukweli, Avongo alikuwa tayari kumaliza matibabu arudi Christmas.
Sasa ningependa kutambua uwepo wa Wakesho colleagues, wale colleagues wa dadangu Wakesho. Sijui kama wamefika. Colleagues, mali huko nyosha mkono kama ni mmoja wao. Nafikiri hao tutawapa nafasi baadaye. Kwa sasa nitaenda kwa administration ambapo nitamkaribisha mzee wa kijiji aje atukaribishe hapa kwa kijiji chake. Mzee wa kijiji tafadhali, mahali huko kwa haraka haraka, kwa haraka haraka, alafu mwenyekiti wa kijiji na yeye ajitayarishe atafata baada ya hiyo. Kama yuko karibu, wacha nichukue nafasi hii nimkaribishe chairman wa kijiji Bwana Timothy Matumaini. Karibu kaka mkuu. Alafu kama Madam Chief amefika, tafadhali atafata.
Asante sana ndugu kwa nafasi hii. Nalomba ni murugo mbose mwabuka maana. Naomba nichukue nafasi hii kwanza niweze kuwashukuru wenzetu wa Nairobi kwa ile shughuli waliyofanya kumfikisha ndugu yetu hapa. Pia niwashukuru nyote ambao mmefika hapa kijiji hiki cha Mwakamu A. Hapa ni Mwakamu A, na mimi kama mwakilishi wa kijiji hiki niko hapa kutoa risala za rambirambi pamoja na shukrani zetu kwa yale yote ambayo Mungu ametuwezesha tuweze kushirikiana na kuyatekeleza. Poleni sana ndugu zangu, naomba tushirikiane katika sherehe hii ya ndugu yetu Joseph ili yale yote ambayo tumeyapanga tuweze kukamilisha kisawasawa. Asanteni sana na poleni sana.
Asante ndugu yangu Timothy. Sijui kama mwakilishi wa nyumba kumi. Hii nyumba kumi yetu tunapendana sana na tumetoka mbali kiasi.
Chairman wa nyumba kumi, sijui uko karibu. Imetokea kwamba ni bado ni family member wa hapa. Ni Venu Mwalda. Yeye ndio bado chairman wa nyumba kumi. Kwa hivyo tutamsikiza kwa niaba ya nyumba kumi tafadhali.
Yesu Kristu wetu, wewe ni mmoja wetu wa nyumba kumi. Japo sina mengi zaidi tu, ni pole na pole na watu huo wa nyumba kumi wote, pateni pole na pole sana. Penzi ya Mungu haya, sina mengi ya kusema.
Asante, asante, asante Mr. Mochofi. Sijui Madam Chief amefika. Madam Chief kama hajafika basi MCA labda amefika. Alinipigia simu kwamba anafika, na kama hajafika mimi huwa nafanya kazi kwa ofisi ya MCA, nitachukua nafasi hiyo. Ningependa kwanza kuwapa pole za dhati kwa sababu huyu ni babangu Mzee Jumwa, na hao ni kazi zangu tumepoteza. Tuko pamoja kwa kijiji, nyumba kumi, ni jirani hapa karibu. Kutoka kwa ofisi ya MCA, na najua atakuja baadaye, labda tumpe nafasi baadaye, lakini kwa kifupi tu, wale ambao hawajachukua fomu za basari leo ndio tunafunga ofisi. Kwa hivyo baada ya hapa pengine ukimbie uende uchukue fomu uijaze, alafu zinaanza kuregeshwa tarehe 4 mwezi ujao wa Januari. Alafu kuna hii programu ya Ufundi Plus, vijana na wazee wa makamo, wa mama wa makamo, wale ambao wanaweza kusomea ufundi kutoka hapa kwa wadi yetu ya Mgange Mwanda ward, wanaombwa wachukue fomu ya Ufundi Plus, inapatikana pale ofisini. Unalipa 500 pale Kilogo VCC, alafu unalipiwa 12,000. Unajifunza ule ufundi unataka. Kuna mechanical, plumbing na kozi kadha wa kadha zile ziko. Tafadhali usikae hivi hivi. Alafu Mheshimiwa Anselm ako na mpango pia wafungue kiwanda hapo hatimaye kwa ajili ya hao waajiriwe. Sawa sawa jamani. Kwa hayo machache nafikiri mengi akija atajieleza zaidi. Sijui hawa marafiki wa kesho sijui kama wamekuja au colleagues. Kama wamekuja tafadhali.
Alipe kibali kutoka katika kiti chako cha ufalme. Nami nachukua nguvu na mamlaka ulionipa katika anga ya mahali hapa.
Oh yes. Oh yes.
Yesu, ikakubali neno lako la uzima katika hewa tunayevuta na kupumua, ukaipe kibali kutoka kwako Jehova, na makusudio yote shetani aliyokusudia na iseta chini ya miguu yangu, haitakuwa na mamlaka, haitakuwa na uwezo, haitakuwa na njia yoyote.
Nikubali. Oh yes. Oh yes. Jesus. Katika jina la Yesu. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Damu yako itawale mahali hapa, na mbingu yako ishuke mahali hapa, na iweze kutenda kazi yako.
Itawale. Ishuke. Oh yes.
Achilia ufariji wa ajabu, vile ulivyoshinda kifo na mauti, hata hapa shindania watu wako, ukiwapa nguvu, ukiwapa tumaini la kusimama katika neno lako.
Yes. Oh yes. Yes. Oh yes. Oh Jesus.
Kwako Yesu Kristo taomba na kushukuru.
Pigia mchungaji makofi mazuri.
Yesu makofi.
Sasa usikae, tunataka tumchezee Bwana Yesu, kwa maana maandiko inasema Daudi alimchezea Bwana mpaka mavazi ya shida ikaondoka. Huenda uko hapa uko na matatizo kwa mwili wako, Kwa njia tu ya kumchezea Bwana Yesu. Ninaamini Bwana atakukumbuka na atakuponya. Amen. Kwa hivyo karibu dada yetu, tumsifu Bwana Yesu. Tutapiga makofi kama tutapiga tena. Harusi ya mzee wetu ikae ya baraka juu ya baraka, maana alipenda watu wengi, na kwa kweli huyu ni shujaa hodari. DJ.
Endo neema, Yesu ana neema kubwa.
Ni wa neema Yesu, neema kubwa.
Yesu ana neema Bwana neema, Yesu ana neema kubwa.
Oh, ana neema Yesu, ana neema kubwa.
Yesu kubwa na neema, Baba na neema kubwa.
Oh, ana neema Yesu, ana neema.
Yesu akubwa na neema, Yesu ana neema kubwa.
Oh, ana neema Yesu, ana neema.
Yesu akubwa na neema, afungua na neema kubwa.
Oh, yes. Oh, ana neema Yesu, ana neema kubwa.
Yesu ana neema kubwa na neema, anaponya na neema kubwa.
Piga makofi kwa Bwana Yesu wewe, ana neema Yesu, ana neema.
Yesu ana neema kubwa na neema, tupanda na neema kubwa.
Oh Jesus. Oh, ana neema Yesu, ana neema.
Yesu akubwa na neema, Baba na neema kubwa.
Oh, ni wa neema Yesu, ni wa neema.
Yesu akubwa na neema, Yesu ana neema kubwa.
Oh, ana neema Yesu, ana neema.
Akubwa na neema, fariji ana neema kubwa.
Eh, ana neema Yesu, ana neema.
Yesu akubwa na neema, Baba na neema kubwa.
Eh, ana neema Yesu, ana neema.
Yesu akubwa na neema, Yesu ana neema kubwa.
Oh, ni wa neema Yesu, ni wa neema.
Yesu makubwa na neema, huyu Baba na neema kubwa.
Eh, ana neema Yesu, ana neema.
Yesu makubwa na neema, fariji ana neema kubwa.
Oh, ana neema Yesu, ana neema.
Yesu.
Ni wa uzao moja, Eva na Adamu, kwa nini tugombane ndugu zangu? Kwa nini tugombane dunia moja? Kwa nini tupigane Amerika? Kwa nini tupigane bara la Asia? Kwa nini tupigane Afrika? Hey? Kwa nini tupigane? Hey? Sisi sote ni ndugu zangu, tumetoka uzao mmoja, Adamu na Eva. Tumetoka uzao mmoja, Adamu na Eva. Hey! One love. Hey, one love.
Ni salama
Wageni wote
E Bwana,
Asante, asante. Kisha
Utakaposhuka sitaogopa, ni salama rohoni mwangu. E Bwana, siku ya kuja, panda itakapolia, utakaposhuka sitaogopa, ni salama rohoni mwangu.
Hiyo ni yenyewe
Salama, salama, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Salama, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. E Bwana, himiza siku ya kuja, panda
Nitaweza kuchukua fursa hii nimchukue mtumishi wa Mungu apate kuomba.
Za hatari.
Oh yes.
Usiache watoto kwa shida.
Kweli.
Bwana Yesu asifiwe. Na kama uko hapa umeweka kinga ya kulinda mji, huyo askari nakuambia anahitaji mshahara.
Asifiwe Yesu. Hey! Lipua. Hey!
Huyo anahitaji mshahara, na akikosa anageukia pale pale kwa jamii.
Ni kweli. Anakula mshahara hapo hapo.
Bwana Yesu asifiwe.
Sifiwe Yesu.
Maana ukisoma waraka Ibrania 10, hivyo vitu huwa vinadai mwaka kwa mwaka.
Waka.
Kama vilichinjwa mbuzi siku ile, tarehe labda kama ya hii tarehe, basi hata huo wakati Disemba kama tarehe hii vitahitaji mbuzi, vitahitaji kama ni ng'ombe.
Hey! Kweli.
Kama ulitoa mwanadamu kama kafara, basi vinadai hata.
Haya. Mwanadamu.
Bwana Yesu asifiwe.
Sifiwe Yesu.
Hizo ni madhabahu ambazo tumeenda tukazichukua na tukaja tukazijengea, tukaziinua, na sasa zinatesa jamii.
Kweli.
Na unakuta watu kwa jamii kuolewa haolewi, kazi kupata si rahisi, kulewa ni kulewa ni kulewa, yani kama ni kulewa ni free, hakuna breki.
Wapendani. Free.
Bwana Yesu asifiwe. Mtu anapata kazi, anafutwa kazi ghafla, hata anaweza ambiwa unaajiriwa kwa mwezi, lakini ikifika wakati mwingine, yani sababu sieleweka tu, anafutwa kazi.
Amen. Imagine.
Na ni vitu vile vile ambavyo mtu ameleta, lakini anasema nafa sabuni siwezi sema.
Bekemolchoro. Pepo ushinde.
Na kuna watu ambao ni matajiri, watu ambao ni wasomi, mpaka leo anaenda kwa waganga.
Kweli. Ndio. Kweli.
Aibu, aibu, aibu. Na wako hapa hapa wananiangalia, wanaenda mpaka leo wanaenda kwa waganga. Mtu ambaye anaitwa mheshimiwa, anaheshimika kwa ukoo, anaenda kwa waganga, anavuliwa nguo na mganga.
Hey. Hey. Imagine. Imagine.
Aibu gani?
Ay, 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 ay. Hatari hiyo.
Na yani anatoa suti na anatoa suti yote, alafu sasa anagangwa na mtu ambaye amejifunga kikoi.
Hata hana kisomo.
Yani kikoi, mtu anafunga kikoi ndio amgange. Tena analazwa chini avukwe sijui mara saba.
Imagine.
Uchi, anavukwa uchi.
Anavuka tu.
Mtu na elimu yake.
Pigia Bwana Yesu makofi mazuri.
Haleluya!
Haleluya.
Haleluya!
Haleluya.
Huu ni wakati wa kugeuka. Tumgeukie Mungu.
Hiyo.
Amri ile ya kwanza ya Musa, mimi ndimi Bwana Mungu wako, usiabudu miungu mingine ila mimi.
Kweli.
Huyo ni Mungu alisema.
Peke yake.
Kwa nini wavunja maagizo ya Bwana na huku bado unaenda kanisani?
Haya, haya. Haya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inatakana watu wafanye mabadiliko, maana hizi nyakati za mwisho.
Kweli.
Some mstari wa kwanza mbio mbio.
Kweli. Nirudie. Siku hizo Hezekia aliugua akawa katika hatari ya kufa. Na nabii Isaya mwana wa Amozi akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako,
Tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona.
maana utakufa wala hutapona. Niendelee.
Huyu ni nabii anatumwa.
Oh yes.
Endelea.
Mstari wa pili nasema hivi, basi Hezekia akajigeuza akaelekeza uso wake ukutani, akasema, E Bwana, kumbuka haya.
Nakusihi. Bwana Yesu asifiwe.
E Bwana, kumbuka haya na kusii.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyo Hezekia yeye hapa anataka kugeuza, anataka apindue, asife na aendelee kuishi.
Amina.
Kwa hivyo anamwambia Mungu, anageuka ukutani, anamwambia Mungu ya kwamba akumbuke. Kuna mambo ambayo Mungu inatakana akumbuke yale mazuri ambayo unayofanya.
Kweli.
Endelea.
Kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani ameenda mbele za Mungu kwa ukweli. Si wote wanafanya hivyo. Wengi ni waongo waongo, wajanja wajanja, wa siku ya Jumapili.
Kweli. Haya.
Wa siku ya Jumapili peke yake. Nakwambia Jumapili, yani akikukanyaga pole pole. Yani holi, lakini usiku ni nyoka mkubwa.
Ile kubwa ni paka mwenda wazimu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yani ni mtakatifu siku ya Jumapili. Anapokea sakramenti yake, lakini anajua vitu vyake viko nyumbani.
Kweli kabisa.
Anajua nyoka yake iko nyumbani.
Haya sasa.
Anajua vitu vyake viko Hata tulienda kufanya huduma mahali fulani, kuna mwingine alifuga burukenge.
nyumbani.
Maburukenge amefugwa.
Haya.
Na ni watu wa kwenda kanisani kabisa. Bwana Yesu.
Amen.
Yaani Jumapili. Ai. Haleluya.
Hosana.
Oh, haleluya.
Haleluya.
Lakini siku za katikati, yani ni mnyama mkali.
Hey, Toboa kabisa hiyo siri.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mnyama yani jambazi.
Sugu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndiye anazuia watoto wasisome.
Haya.
Ndiye anaroga watu wasiende kazini.
Haya.
Ndiye anaroga watu wasiolewe na kuoa. Ndiye ambaye yani vituko vyote anafanya yeye, lakini Jumapili ndio mtakatifu zaidi hata kuliko wengine.
Haya. Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa mtu huyo anaweza kumbuka tena.
Hata kumbukwa
Ndio maana wanasema hivi, mtu kama ni mchawi, kama inawezekana azikwe akiwa moto moto hivyo hivyo. Uriko mruke mruke woru.
kabisa.
Sikesho kaboka bonbongero za kufuma.
Usiwe kasema.
Woke kazi seni. Kwa uriko mruke. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nataka niambie wapendwa, huyu Hezekia anamwambia Mungu akumbuke yale mazuri ambayo amefanya.
Asifiwe Yesu.
Je, ni mambo gani mazuri ambayo wewe umefanya? Ikiwa Mungu amekubariki na huna msaada hata kwa wengine. Wakati unaona mtoto mwenzako haendi shule, hiyo ndio furaha yako na pesa ziko tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yani mlango anaandikwa mbwa kali. Mbwa kali. Kwa hivyo kuna wengine mbwa si kali na wengine mbwa ni kali. Sasa wale wenye shida ndio mbwa ni kali.
Ndio mbokali.
Maana matajiri karibishana wenyewe, hiyo si mbwa kali. Lakini wale ambao wanahitaji msaada, mbwa ni kali. Bwana Yesu asifiwe. Wala hasaidii mtu yoyote.
Asifiwe.
Na kama ni kusaidia kwa masharti. Kuna rafiki yangu alienda mahali fulani, sitataja. Mtoto wake alikuwa anahitaji karo, lakini huo msaada ikawa mpaka, yani masharti tena makali, ya kwamba kama atasaidiwa mke wake asijue wala mtu yoyote. Sasa kama unanisaidia mke wangu usimweleze lolote, sukae na msaada wako basi. Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe.
Wengine kuajiri wasichana mpaka alale naye ndio sasa eti ingie kazini. Hii shida iko kwa matajiri, wanafikiri watadumu milele, lakini nao pia ni wa kupita tu.
Tano. Kweli? Kabisa.
Usijivunie utajiri ambao wakati wote unaweza kupita. Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe Yesu.
Kama unasaidia mtu, msaidie kwa moyo ukarimu, maana hapo yani thawabu yako utapata kwa Mungu.
Kweli.
Sio mpaka ulale na watoto wenyewe ndio apate kazi. Hiyo ni shetani kamili.
Shetani ibilisi mkubwa.
Haribu watoto wa watu eti kwa sababu ni tajiri. Pepo mchafu ashindwe.
Ashindwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huu ni wakati wa kutengeneza maisha na Mungu.
Kweli.
Huu ni wakati sasa wa kubadilika, tuanze kufanya matendo mema wala sio mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tugeuke, maana mtu anaweza kugeuka aingie kwa Yesu, atubu dhambi zake, asamehewe na jina lake liandikwe katika kitabu cha uzima milele.
Amen. Kweli.
Bwana Yesu asifiwe. Hiyo inawezekana.
Sifa Yesu.
Wengine ni watu wachoyo. Yaani kuna watu ambao wamezaliwa ni watu wachoyo, mpaka hata kwake watu wafiki, mpaka koshinde lifikanu kwa maana rasulo kumgana magwangaje.
Kavike kuwa sumu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani hata kuku za jirani hazifika. Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe.
Choyo, choyo.
Chatu mavuno.
Na unakuta mtu ni tajiri lakini anakula kwa shida na pesa ziko tena.
Haya.
Mtu ana pesa lakini unakuta ananunua viborobo, juu tanusu, juu nini, nyama robo, na pesa iko hapa. Kuna wakati mmoja alikufa utajiri, kumbe pesa zilikuwa nyingi, na watu wakashangaa kwa nini amekufa kifo cha shida namna hii kama mtu maskini. Yaani mchoyo mpaka hata kwa maisha yake. Anavaa nguo, yani nguo ambazo hazina maana. Vyakula anakula ni vya shida. Siku alipokufa, koti ilipoangaliwa ilikuwa na pesa nyingi, hata za kutosha kununua ng'ombe ajizike mwenyewe.
Sana. We.
Kuna watu wagumba, wachoyo, wachoyo.
Sana. Chikiba.
Kadeka chapati mnyango waruwa, mteja patikane, mteja patikane.
Paka bana pa majirani bilale.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani watu wachoyo, wachoyo. Sasa utakumbukaje na Mungu? Utakumbukaje na Mungu? Maana matendo yako mazuri ndio itakufanya ukumbuke na Mungu.
Hapo sasa. Kweli.
Sasa huyu anasema ukumbuke, ukumbuke anakusihi ya kwamba nimekwenda mbele zako kwa njia ya kweli
Na kutenda yaliyo mema machoni.
na kutenda yaliyo mema machoni pako. Na hili jambo lilimgusa Mungu mpaka ikabidi tena yule nabii atumwe alete ujumbe kwamba nimetumwa tena, Mungu ameniambia umeongezewa miaka 15.
Amen.
Nani hapa anaweza kuongezewa miaka? Watu wagumu namna hii, mtu mchoyo. Hata sengine vanhu valomba kijiji takaso, kumbe valomba sirisiri kunjoni Bwana, angalau kijiji chihoreshi.
Shoreshe chipate siri.
Maana wewe ndio unadakia wanaume wa watu, wanaume wa watu ndio unachukua.
Haya.
Nani atakuombea urudishwe?
Wewe ndio kusema.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama ni mzee, yeye ndiye, yani wanawake wote ni kama ni wake,
Haya.
kwa sababu ana pesa yake. Hai, wanawake si shida, hata mpaka yule jirani pia anamfanya awe ni wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utakumbukaje na Mungu na uovu mkubwa namna hii? Kwanza wewe unaitwa mzinzi, wewe ambao unalala na wanawake tofauti tofauti, na wewe una mke wako unaitwa mzinzi na unajifunjia heshima.
Kubwa. Kweli.
Soma Mithali 6 kuanzia 30. Nataka nimalize, naona mmeanza kuniangalia vibaya sana. Mithali 6 kuanzia 30. Ndio hiyo sehemu kidogo.
Methali 6
Kuanzia 30.
kuanzia 30 inasema hivi. Watu hawadharau mwivi
Endelea.
akiba ili kujishibisha iwapo aona njaa, lakini akipatikana atalipa mara saba.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani mwizi wakati ameiba, ana njaa, yeye akiiba atalipa mara 7. Maana tukimkuta, kumbe hata saa ingine si yeye ameiba siku moja, Lakini kile kichapo atapata ni kikali sana.
Sana.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu endelea mbio mbio.
Amen. Lakini akipatikana atalipa mara saba, atatoa mali yote ya nyumba yake.
Bwana Yesu asifiwe. Mwizi wakati ameiba, yeye atalipa mara saba. Kwa hiyo yale maovu unayofanya ya dhuluma, wengine wamedhulumu hata wajane, wamedhulumu wengine kwa sababu wana mali, wamewapokonya mashamba, wamepokonya mali.
Hai. Hai.
Nakwambia utalipa mara saba pa dunia, utalipa.
Kweli kabisa. Mara saba.
Kuna mambo utalipa ukiwa bado hujakufa, utalipia hapa hapa.
Ni kweli. Hapa hapa.
Usipolipa wewe, watoto wako watalipa.
Watu. Kwa hivyo ni makosa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana ulifurahi sana ulipomdhulumu yule mama kwa sababu ni mjane. Ulifurahi sana, ulifurahi sana, lakini nakwambia bado utalipa, utalipa.
Kweli. Kweli kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uovu wako utaulipia hapa hapa. Inasemekana mara saba.
Saba
Kuna bwana mmoja alimdhulumu mama mmoja shamba. Hivi ninavyosema, huyo mzee alikufa na watoto wake wote alikufa, ile shamba imebaki.
peke yake.
Wewe endelea tu, endelea, maana umebarikiwa.
Endelea tu.
Wewe endelea kudhulumu tu, endelea, maana hicho ni kipawa chako cha kupeleka jana, kitumie kabisa, lakini hasara ni yako.
Haya. Sebelanya.
Endelea.
Mstari wa 32 nasema hivi. Mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa.
Yule mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa, yaani mtu ambaye ana mke wake na huko ana mpango wa kando, analala na yeye, huyo mtu Biblia inamwambia hana akili kabisa, yaani anahesabiwa ni kama wazimu.
Kabisa. Shokora.
Bwana sasa, yule hata yule mama ambaye ana mipango ya kando, ana mume wake original, lakini hatosheki, ana bwana mwingine wa kando, ndio anaambiwa na Biblia hana akili kabisa.
Amen. Hai. Kabisa. Jo hiyo nchungu, hiyo nchungu hiyo.
Hana huyo hana akili. Mungu anamwona hana akili kabisa. Yaani hata heri yule mwenda wazimu tamuelewa ni wazimu.
Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Mungu anakuambia kwa sababu ya huyo uovu hauna akili, hauna.
Kabisa.
Na wengi hapa hawana akili. Maana wana mipango za kando,
Piga Yesu makofi mazuri.
wanaume wana mipango za kando, wamama nao hivyo hivyo.
Lazima ukweli tuseme.
Sasa Biblia inawaambia hawana akili kabisa kabisa.
Kabisa. Kabisa kabisa.
Kwa hivyo wewe ambaye una mke wa mwenzako, rudisha huyo, huyo si wako.
Regesha. Kweli.
Kuna mwingine nilimuuliza kwa nini hutaki kumrudisha bwana mwenyewe? Kalikiti nywele akipindua hivi, sijui na ingine ya hivi
Ehe. Wacha.
na rinda thamani. Sasa ndio hutaki kumwacha.
Na kiatu cha sandunga.
Haleluya! Lakini Biblia inamwita yani mtu ambaye hana akili, mtu ambaye hana akili, tosheka na bwanako, tunze bwanako, ridhika naye.
Hallelujah. Kweli. Yes.
Bwana Yesu asifiwe, ridhika.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Kweli.
Tengeneza uhusiano kwa mzuri na bwanako ama na mke wako, sio kudoadoa wengine wako unamweka matambara, wetu tukawatunza ndio unafukuza kwa macho.
Atakumkabe papa. Kuonekana okie.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa hivyo inatakana yani tujifunze kutosheka. Tosheka na mke wako, tosheka na bwanako, tosheka mama, tosheka.
Sheka.
Na yule ambaye ni mjane, mjane kama amefiliwa na bwanake, Biblia inasema imemweka huru kuolewa, na tena sikiolela katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikibuka kulala na bomba bandu hata bengi bamulala mpaka na vijana bene vai.
Bwana Yesu asifiwe.
Tambua.
Yaani mtu ni mama lakini analala hata na watoto. Yaani hajali mwili wake mama wake. Na yako hapa hapa. Na ananiangalia kabisa.
Na anasema eti ni mali safi.
Bwana Yesu asifiwe. Eti mwingine akasema nikilala na kijana barubaru sitazeeka.
Yes. Wacha.
Nani alikwambia utazeeka? Nani alikwambia utazeeka?
We.
Utazeeka. Utazeeka.
Pa pa.
Kuzeeka lazima.
Lazima.
Sasa kama umeweza kuweka nini hiyo ni manywele na bado inaonekana una mabonde hapa.
Hai.
Sasa hivyo si ni kuzeeka tu.
Mzee unaingia huo.
Haleluya!
Haleluya.
Inatakana wapendwa, tumkimbilie huyu Mungu na tutosheke na kile tulicho nacho.
Kabisa.
Endelea mbio mbio kidogo.
Akafanya jambo litakalo muangamiza nafsi yake
Hilo jambo la kuwa mzinzi ama kutotosheka na kulala na wanawake wengine na kulala na wanawake wengine, basi hilo jambo litakuangamiza kabisa, litakumaliza.
kabisa.
Ni wangapi tumewazika? Ni wengi, ni wengi. Wengi tumewazika watu ambao watosheki.
Kweli.
Wengi tumewazika. Tumewazika wazee ambao ni wazee wa maana, nao tumewazika. Bwana sasa, huu ni wakati wa kutengeneza maisha na Mungu.
Amen.
Ni wakati wa kutengeneza maisha na jirani yako. Maana kuna watu ambao hata majirani hawasalimiani. Wengine ni ndugu na ndugu hawasalimiani. Hakuna mambo ya kuombana msamaha. Neno la Bwana linasema Mathayo 5:8, heri wenye moyo safi, maana hawatamuona Mungu. Kwa nini wachukia jirani yako? Kwa nini wachukia ndugu yako yule yule unayemwona ndugu yako? Moyo umekuwa ni wa chuki. Hutaki kuona wenzako akiendelea, hutaki kuona watoto wa mwenzako akisoma. Moyo umekuwa wa chuki. Bwana asifiwe.
Amen.
Huna kuachilia. Hata wengine wanaendea watoto wenyewe kwa waganga, wanaroga ili wasipate kazi. Bwana asifiwe.
Amen.
Nataka niwaambie, hii nyakati za mwisho inatakana watu wageuke, waingie kwa Mungu, wajipeane kwa Bwana, watubu dhambi zao.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Watubu dhambi zao, maana huu ni wakati wa kutubu, ni wakati wa kutengeneza na Bwana.
Asifiwe Yesu. Kweli. Yes.
Ukisoma waraka Waebrania 12:14 inasema kwamba tutafute sana kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Kuwa na amani na watu tena kwa bidii, tafuta kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hakuna weza kumwona Mungu asipokuwa nao.
Kweli. Kwa bidii.
Bwana Yesu.
Amen.
Kwa hivyo tafuta sana kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Bwana Yesu asifiwe. Kuna dada mmoja alikuja akaniambia, yani pale anakaa wote ni wachawi.
Sifiwe Yesu.
Akasema yani hakuna mtu mmoja ambaye ni mzuri kweli. Maana alipoenda kwa nabii aliambiwa yule ni mchawi, yule ni mchawi, yule ni mchawi. Sasa anashindwa kupanda mbinguni, alale mbinguni, ashuke asubuhi. Hana, yani ameshindwa kupanda mbinguni, alale mbinguni, alafu ashuke asubuhi. Lakini watu wote ule mtani wachawi.
We.
Bwana sasa.
Amen.
Mpaka wengine hata anasema mama ni mchawi. Anajitenga hata na mzazi.
Kweli. Sehemu sabini mono kuvai.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nataka niwaambie wapendwa, hizi nyakati za mwisho tutafute kwa bidii sana kuwa na amani na watu wote. Bwana Yesu asifiwe. Na huo utakatifu, yani maisha yako yawe masafi, yawe mazuri ya kumpendeza Mungu. Si maisha kugusagusa, si maisha ya kwenda kanisani Jumapili, Jumatatu narudia maovu yako. Kama ni kubadilika, badilika kabisa.
Isa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kanisa halisaidii chochote.
Wewe mwenyewe kanisa, kubali kugeuka.
Kweli.
Bwana Yesu asifiwe. Kubali kugeuka tabia, mwenendo, usemi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mtu hata ukienda kukaa naye hata ndoa yako inavunjika. Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe Yesu.
Siku moja dada mmoja ameenda akana rafiki yake muda mrefu, na huyo dada alikuwa yani anafanyia mume wake bullying.
Yeah?
Alipokuja nyumbani mambo imebadilika. Hata sajui chana raha ndo chena raha. Hata ndo mrogo ndo makisaju mrogo anaga agiani juu tukocha na macho. Kumbe kuna cha kocha kanitesa. Idime niko nafundishika. Kwa hivyo kwanzira idime daza kupanga za mrego shablambo.
Wachemka.
Hata kitanda kila mtu dala kuja wiki ni wiki wako na kuja kumundu wapo.
Kabisa. Haya. Haya.
Kumbe kuna changa teseka anbe.
Ngonderazo ya.
Haleluya.
Haleluya.
Nakwambia ukikaa, angalia marafiki unaokaa nao. Angalia sana.
Kabisa.
Mzee, angalia. Ukikaa na mtu ambaye ndoa yake ni mbaya, hata ndoa yako inaweza kuharibu usipokaa naye.
Kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wazee wa mkopo na mtandika kabisa.
Yeah?
Hapo namtandika.
Putu.
Akinikosea, kama akinikosea tu namtandika.
Namweka.
Na wewe sasa unangoja ukosewe. Pa! Najinduka bie mkwako, lakini kwenda kapata mafundisho kwa rafiki.
Ikizamie.
Si wote ni marafiki.
Kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata wengine wanaomba ndoa yako ivunjike. Si mchezo.
Wapate kuingia wao.
Bwana Yesu asifiwe. Mwingine naye alienda kutafuta uhusiano wake mzuri atengenezwe na mganga. Vile mdomo wake ukacha manoko na pesa rose osigini. Sasa kaenda kwa mganga, kaambiwa dawa ndio hii, nenda ufanye hivi, weka kwa chakula namna hii namna hii. Sasa alipokuja akasahau, sijui alizidisha, yule mume tayari akaanza kulegea. Na shaburi bangala abuduka chini. Sasa vanuishi ni kwa kati vandu vichaki vimsaidie kema. Hoe, onazidisha. Nazidisha. Ovorigolo nazidisha. Onde liva. Onde dunga mwingi.
Haya.
Nedunga mwingi.
Vandu vamanya.
Oh, nedunga mwingi. Watu wameanza kutegesha. Ai, nikisero vile chidunga mwingi.
Haya.
Yabonyera kuna langu. Chikukulambo chadungwa.
Amen.
Umunamonekana kane kwa mganga. Ndo mwake kabia jiji kabisa.
Chizi.
Yani kaka mkelu. Kelu jake sasa ujiredia vini.
Haya. Wanaona malago putu.
Nakwambia suluhisho tafuta kwa Mungu. Tafuta kwa Mungu.
Amina.
Sio kwa wanadamu. Tafuta kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumalize na ule Ufunuo 20. Ufunuo 20 kuanzia 12, hapo ndo namalizia. Hapo ndo namalizia. Ufunuo 20.
Kitabu cha maandiko Ufunuo wa Yohana 20 mstari wa 12 inasema hivi: nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi.
Bwana Yesu asifiwe. Nikaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti. Yaani hicho ni kiti cha hukumu. Yaani kila mmoja atahukumiwa kulingana na matendo yake.
Kweli kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Endelea mbio mbio tumalize.
Na vitabu vikafunguliwa,
Na vitabu vikafunguliwa,
na kitabu kingine kikafunguliwa
na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima.
ambacho ni cha uzima.
Lakini siku moja, siku ya hukumu, tutashangaa wengine watakuwa na waume zaidi ya 7. Vele debo na ulobolwa ni mbelele kwa ibijaba mubomi bafumao.
Ako hao.
Tabafuma hao biko hao.
Jamani.
Edimanya ni mkombe.
Kumbe na bandu benye.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Edimanya fulani le olobwa mukaumeri. Ibitabadunga laini ni bafuma hao.
Sana bose ni baki.
Sasa unahukumiwa kulingana na matendo yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Sifiwe.
Hata vile ulivyoiba, vile ulivyofanya magendo, ukabeba, ukakimbia, ukaenda ukaficha, unafikiria eti ilisha pale pale. Nakwambia hiyo siku ya mwisho utaona kila kitu kiko wazi.
Yeah.
Maana kuna kitabu. Kama dispensary kitabu kiko, hata mbinguni kiko cha kunakili matendo.
Ni kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu.
Hata vile unavyotesa jamii, unalewa mpaka hata unasahau watoto. Yaani unalewa mpaka hata hivyo watoto wamekusahau. Unaamka asubuhi, unasema unaenda unatoa loko, unakuja usiku. Siku talala mgonjwa, watoto wanakuita anko.
Si daddy.
Naba mangu wetu wangu babu. Maana hawajui baba yuko wapi.
Kweli.
Maana kitoka ametoka. Bwana Yesu asifiwe. Wazazi wanalia, wanaugua, watu wanalewa mpaka wanasahau watoto, wanasahau jamii. Bwana Yesu asifiwe. Turekebishe matendo yetu. Pombe inafanya watu yani wazeke mapema, wafe mapema na wafe maskini. Umaskini ndio mwingi. Ukiona watu wanalewa sana, umaskini ndio mwingi zaidi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Soma mbio mbio nimalize.
Tunaendelea. Sawa sawa na matendo yao. Bahari ikawatoa wafu.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitabu kingine kilitajwa ambacho kinasemwa ni cha uzima. Hicho kitabu sasa, wakati umekuwa mtu mwovu na Mungu, umejipeana kwa Mungu na umeomba msamaha mbele za Mungu na umetubu kabisa na jina lako liandikwe katika kitabu cha uzima milele, sasa Mungu anakusamehe dhambi yako. Hata kama yani uliua, ulifanya nini, lakini kwa sababu ya kujipeana kwa Bwana na unasema niko tayari kuokoka, niko tayari kutubu, na unatubu, majina yako sasa yanaondolewa kwa kitabu cha wenye dhambi na yanaandikwa katika kitabu cha uzima milele. Sasa uovu wako sasa utahesabiwa. Ndio maana sasa huwa tunakwambia okoka. Hata kama maovu yako yalikuwa mengi sana, lakini unapookoka unasamehe. Bwana Yesu asifiwe. Unaoshwa kwa damu ya Yesu na unakuwa safi na unakuwa chombo kipya ndani ya Kristo. Endelea.
Bahari ikawatoa wafu
Hata wale ambao walikufa baharini, hata wale wengine walikufa hata kama ni porini, waliliwa na simba, bado nao watatolewa.
waliokuwamo ndani yake, na mauti na kuzimu zikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake.
Ehe.
Wakahukumiwa kila mtu kwa kadri ya matendo yake.
Yaani kila mtu anahukumiwa kulingana na matendo yake. Kwa hivyo yale mabaya unayofanya, nakwambia usifikiria kwamba imesahaulika. Hata yale ulifanya siku ile, si unajua vile ulifanya, si unaelewa? Wewe unaangalia vibaya hiyo. Nakwambia kama hautatubu hiyo dhambi utakuta kwa kile kitabu.
Kweli.
Lakini kama unataka matendo yako yafutwe yale mabaya, nikubali ugeuke na achane na dhambi zako, umfuate Yesu. Endelea mbio mbio.
Mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto. Hii ndiyo mauti ya pili, yani hilo ziwa la moto. Na iwapo
Na iwapo mtu yeyote
mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, atatupwa katika lile ziwa la moto.
Bwana Yesu asifiwe. Na iwapo mtu yoyote hajaokoka, hajafanya registration Na akajiandikisha kwa kitabu cha uzima, huyo moja kwa moja, wala si kwa kuhukumu, huyo moja kwa moja ni wa jehanamu. Huyo moja kwa moja, pamoja na ushujaa wako wote, pamoja na ufahari wako wote, pamoja na utajiri wako wote, kama jina lako halijaonekana, wewe ni wa moja kwa moja motoni.
Kabisa. Ndio. Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana bado tunafanya registration. Wewe umeandikishwa kwa benki, umejiandikisha hata pale kwa mama Pima, jina lako liko daiwa, wengine wanadaiwa pale, majina yako pale, lakini mbinguni bado. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanadaiwa madukani, jina lake liko la deni, nadaiwa.
Hapo hapo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata wengine wanadaiwa mpaka baa, pale baa wanadaiwa, na hiyo ni aibu.
Kweli. Yeah.
Badala udaiwa dukani kwa sababu ya unga, umepelekea watoto wadaiwa pombe baa.
Imagine.
Shame on you. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo nataka niwaambie wapendwa, hapo nimefika mwisho, lakini nilikuwa natamani sote tusimame, alafu tamshukuru Bwana kwa ufupi, alafu nitaongoza kwa ya maombi ambayo nasikia moyoni mwangu.
Amen.
Yesu Kristo, asante sana, maana Bwana umeona maisha watu wako, na we Mungu achunguza mioyo, wachunguza maisha vile alivyo watu wako.
Asante Yesu. Asante Yesu. Ndio Bwana. Ndio Yesu.
Watu wengi wamekata tamaa, watu wengi wamevunjika moyo, lakini wanajiuliza maswali, wataenda wapi?
Kweli kabisa. Kweli Jehova. Oh yes. Amen.
Lakini msaada wao uko kwa Bwana. Na kushukuru Bwana, kuna watu ambao bado hawajajiandikisha katika kitabu cha uzima milele. Na nakushukuru kwa haya maombi ambayo tunaenda kuomba na watu hawa.
Oh yes. Oh yes.
Ningeomba mali uko fuatilie haya maombi taenda kuomba. Tuseme sote, asante Yesu Kristo, asante Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, maana maisha yangu yote yako mkononi mwako.
Asante Yesu Kristo. Asante Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, maana maisha yangu yote yako mikononi mwako.
Bwana nirehemu, Bwana nisamehe na ukanitakase.
Bwana ni rehemu, Bwana nisamehe na ukanitakase.
Futa majina yangu kwa kitabu cha mauti, kwa kitabu cha hukumu.
Futa majina yangu kwa kitabu cha mauti, kwa kitabu cha hukumu.
Andika majina yangu katika kitabu cha uzima milele cha waliokombolewa kwa damu ya Yesu.
Andika majina yangu katika kitabu cha uzima milele cha waliokombolewa kwa damu ya Yesu.
Yesu Kristo, ingia ndani ya moyo wangu ukanifanye niwe kiumbe kipya, maana ya kale yamepita, yamekuwa mapya.
Yesu Kristo, ingia ndani ya moyo wangu ukanifanya niwe kiumbe kipya, maana ya kale yamepita, yamekuwa mapya.
Nimemkataa shetani na kazi zake zote.
Namkataa shetani na kazi zake zote.
Mimi ni wa Yesu.
Mimi ni wa Yesu.
Asante kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen.
Asante jina la Yesu Kristo, naomba na kuamini. Amen.
Baba, asante kwa kila yote ambaye ameingia mahali hapa, amehudhuria hapa. Asante kwa hili neno, naamini ni neno la kubadilisha maisha. Asante kwa hii jamii, utaendelea kuifariji. Kila mmoja atahukumiwa kulingana na matendo yake. Kwa hivyo Bwana, turehemu, tusamehe Bwana, maana sisi tu wana wako. Ni kwa jina la Yesu Kristo Bwana kushukuru.
Amen.
Amen. Bwana abariki sana.
Pigia mtumishi wa Mungu makofi mazuri.
Makofi, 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 makofi. Asante mtumishi wangu Pastor Lolo. Bwana akubariki. Ningependa sasa kama kuna nafasi keti, napenda kumwalika Baba Celestine Riga aje atoe shukrani, na baada ya shukrani tutachukua muda kwa haraka haraka, familia ipige picha. Picha ya kwanza itakuwa ni ya mama, picha ya pili itakuwa ni mama na watoto, na nitazidi kuwaelekeza.
Picha zitapigiwa hapa hivi. Hapa hivi.
Asante, karibu mzee Celestine.
Uwe stand by. Alafu pia kamera kutumia kukusa vandu wose pika.
Tumsifu Yesu Kristo. Ibiri kabisa nafanya sababu cha kwa Mulungu kwa kuneka umwana Nao kwa nicha kwa miaka yote kanye a yakabi nafunya chupu cha komana ku pese kukaramia matibabu gande lengo yake ndeka hasa mwandu ho eridini la kaya na munda, lakini bamlungu na weka charo omona ndakunda shakesho kwenye kesho na kwa weka ndeka lazima kumwandu wende kwa Mlungu kesho Mlungu upangie. Yakadadu nafunya chapcha kwa bandu wa Nairobi na bantu bose kunyire mchango yabo eri mukadimishwa kufikisha mbi kwa mwandu ah. Yakana nafunya chap na niti shapoka ya kila umweri odu aha upata poto kabla ufikumie mtu. Ya mwisho ya mwisho na nafunya chapcha kwa bose mwafika aha kwa shati na isi na kusindikiza mwandu kwa charo chake cha mwisho na kwa kweli ya ndamba nalo Mulungu mbariki umbuje nicha aha mwabenda na mkaye na fere mpaka mwisho.
Asante Bwana Yesu kwa sababu ya majira haya. Mfalme, tazama tunaleta jamii hii mikononi mwako, watoto walioachwa na mzazi wao pamoja na mama aliyeachwa na bwana yake. Yesu Kristo, natangaza uwezo wako na nguvu zako Jehova. Ukubali kunyosha mkono wako katikati ya watu wako mtakatifu wa Israeli. Uingie ukamate kila ndoto zote mbaya zimekaa zikiregelea watu wakati watu wamefariki, ukapate kuzisambaratisha kwa damu yako Yesu Kristo mfalme wa Israeli. Inakamata kila miungu na kila maroho ya kuzimu, mfalme wa falme, pamoja na wakuu wote wa anga wamezoea kuinua anga wakati mtu ameenda na kuletea walio hai picha za watu waliofariki. Inavunja kila madhabahu yote na kila utawala wote, mfalme wa falme. Inaangusha kila ngome zote na kila utawala wote wa shetani. Inaharibu kila silaha zote za wenye silaha Jehova. Inaachilia mamlaka yako ndani ya familia hii mfalme. Uishike na damu yako takatifu ile mwaka msalabani. Uitakase majira haya na dakika hii, my Father. Watakase watumishi wako, watakase Jehova. Hata mama huyu kampe nguvu za kiajabu. Baba, kamsimamishe kwa ajili ya utukufu wa jina lako Yesu, kamsimamishe kuanzia majira haya. Tunaomba ukuu wako na mamlaka yako mfalme, tukiitisha rehema na neema kwa jamii hii. Yesu, achilia rehema zako zishuke Jehova, zianze kuondoa wingu lote la giza mfalme, ila giza lote la kutesa watu katika ndani ya usiku wanapoingia katika kulala, hilo giza nalikemea kwa damu ya Yesu, likapate kuondoka na kuhama katika jina lako mfalme wa falme. Jamii hii mtakatifu wa Israeli naiunganisha neno lako la Yohana 1:5, neno lako linalosema kwamba nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza nuru. Jehova, liachilie neno lako ndani ya watu wako, pakiwemo na giza lote litakaloinuka. Yesu, likakote mwangaza kwa jamii hii. Yesu, likakote mwangaza kwa jamii hii, hata wajukuu wote ukawalinde Jehova, wazunguke na mwangaza wako Jehova. Hivyo nakemea giza lote mfalme, aisa linatoka kuzimu, kaskazini, mashariki, magharibi, likapate kuhama kwa damu ya Yesu, na mwangaza wako kalinde familia hii na ukaitawale kwa njia majira haya katika jina lako mfalme wa falme. Yesu, fuatilia maombi haya tumeomba tukiwa kwa umoja kwa wachungaji pamoja na yote aliyekumbuka hii jamii. Bwana Yesu, wacha iwe ni ukuta wa kuwalinda na neno lako la Zakaria 2:5, wanapoingia wanapotoka Jehova, waweke security ya ukuta wa moto, wasionekane kwa magonjwa na maradhi, bali kwako waonekane Jehova, kwa utukufu wa jina lako mfalme. Tumeomba na kuamini, tuseme amen nzuri.
Amen, amen.
Ni sawa.
Kutumaini sina damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha.
Kitoa sadaka zenu kabisa tafadhali. Kikapu kiko juu ya sanduku.
Cha kutumaini sina yake Bwana, sina wema wa kutosha, kuziosha.
Ila damu yake Bwana, sina dhambi zangu
Kwake Yesu nasimama,
kwake mimi nasimama,
mama ndiye mwamba, hakika ni salama, ni salama.
ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Kwake Yesu nasimama,
Mimi nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
ndiye mwamba, hakika ni salama. Njia yangu iwe ndefu,
Ndefu yeye hunipa wokovu,
mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndizo nanga.
nguvu zake ndizo. Kwake Yesu
Simama kwake Yesu,
mimi nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
haleluya, ndiye mwamba, hakika ni salama. Kwake Yesu nasimama,
Kwake Yesu mimi nasimama, haleluya, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
haleluya, ndiye mwamba, hakika ni salama.
Damu yake na sadaka
Tegemea daima yoyote chini ya kisha Mwokozi atanitosha.
Na yote chini ya Mwokozi kwake Yesu nasimama, nasimama, haleluya, hakika ni salama, ndiye mwamba
Mimi nasimama kwake mama, ndiye mwamba ni salama.
kwake Yesu nasimama, nasimama, haleluya, hakika ni salama,
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ndiye mwamba ni salama.
na nikiitwa hukumuni, rohoni nina
Rohoni nina amani, yoyote yake sina hofu
na nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake. Na nikiitwa hukumuni, rohoni nina amani. Na nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake. Kwake Yesu nasimama, nasimama, haleluya, hakika ni salama, ndiye mwamba ni salama.
mimi nasimama, ndiye mwamba ni salama.
Kwake Yesu nasimama,
Yesu mimi nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni
haleluya, hakika ni salama, Bwana sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu natembea na wewe. Bwana sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu natembea na wewe, pamoja pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu natembea na wewe, pamoja pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu natembea
Mtu akusaidia hapa tafadhali. Na wewe
mahali hapa sikutaka ili niheshimiwe, na yanikute mashaka sawa sawa na wewe. Mahali hapa sikutaka ili niheshimiwe, na yanikute mashaka sawa sawa na wewe. Pamoja na wewe, pamoja na wewe, na yanikute mashaka sawa sawa na wewe, pamoja pamoja na wewe, pamoja na wewe, na yanikute mashaka sawa sawa na wewe. Niongoze safarini, mbele unichukue, mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe. Niongoze safarini, mbele unichukue, mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe, pamoja pamoja na wewe, pamoja na wewe, mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe, pamoja pamoja na wewe, pamoja na wewe, mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe, pamoja pamoja na wewe, pamoja na wewe, mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe.
Neema, neema ya Bwana yatosha. Neema, neema ya Bwana yatosha. Neema, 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 neema, neema ya Bwana yatosha. Neema ya Fariji, neema ya Bwana yatosha. Neema, neema, neema ya Bwana yatosha. Neema, neema, neema ya Bwana yatosha. Neema, neema, neema ya Bwana yatosha. Neema ya Baba, neema ya Bwana yatosha. Neema, neema, neema ya Bwana yatosha. Neema ya Yesu, neema ya Bwana yatosha. Neema, neema, neema ya Bwana yatosha. Neema Baba, neema ya Bwana yatosha. Neema, neema, neema ya Bwana yatosha. Neema, neema, neema ya Bwana yatosha. Neema, neema, neema ya Bwana yatosha.
Neema, neema, neema ya Bwana yatosha.
Kazi yangu ikisha nami nikiokoka na kuvaa kutokuharibika, nitamjua Mwokozi.
Kwa uso nitamjua, nitamjua kwa alama za misumari. Kazi yangu ikisha nami nikiokoka na kuvaa kutokuharibika, nitamjua Mwokozi nifikapo ng'amboni. Bwana wangu nitamjua, nitamjua nikimwona uso kwa uso, nitamjua, nitamjua kwa alama za misumari. Furaha nitapata nikiona makao Bwana aliyoyatuandalia. Nitamsifu Mwokozi kwa rehema na pendo vilivyonipa mahali mbinguni. Furaha nitapata nikiona makao Bwana aliyoyatuandalia. Nitamsifu Mwokozi kwa rehema na pendo vilivyonipa mahali mbinguni.
Samahani, samahani, samahani. Tafadhali wale ambao wako na watatumia M-Pesa, namba ya simu, hebu fungua na ufike hapo. Namba ya simu, namba ya simu. Fungua hapo, nenda kwa namba ya simu 0720 45 9388. 0720 45 93 88.
Nitamjua, nitamjua kwa alama za misumari. Nao waliokufa katika Bwana Yesu nitawaona tena huko juu. Lakini nifikapo kwake huko mbinguni, nataka kumwona Mwokozi kwanza. Nao waliokufa katika Bwana Yesu nitawaona tena huko juu. Lakini nifikapo kwake huko mbinguni, nataka kumwona Mwokozi kwanza. Bwana wangu nitamjua, nitamjua nikimwona uso kwa uso.
Amen.
Nitamjua, nitamjua kwa alama za misumari.
Familia, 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 tafadhali. Familia, familia, nafasi ya familia kuona mwili tafadhali.
Moyo wangu tulia, ukae na Bwana.
Moyo wangu tulia, ukae kwa Bwana.
Moyo wangu tulia, ukae na Bwana.
Moyo wangu tulia, ukae kwa Bwana.
Moyo wangu tulia, tulia kwa Bwana.
Moyo wangu tulia, ukae kwa Bwana.
Moyo wangu tulia, ukae kwa Bwana.
Moyo wangu tulia, ukae kwa Bwana.
Majaribu ni mengi, tulia kwa Bwana.
Moyo wangu tulia, ukae kwa Bwana.
Mapito ni mengi, tulia kwa Bwana.
Moyo wangu tulia, ukae kwa Bwana.
Moyo, moyo tulia, tulia na Bwana.
Moyo wangu tulia, ukae kwa Bwana.
Moyo wangu tulia, ukae na Bwana.
Moyo wangu tulia, ukae kwa Bwana.
Mateso ni mengi, tulia kwa Bwana.
Moyo wangu tulia, ukae kwa Bwana.
Moyo wangu ukiachwa, tulia na Bwana.
Moyo wangu tulia, ukae kwa Bwana.
Moyo, moyo tulia, tulia na Bwana.
Moyo wangu tulia, ukae kwa Bwana.
Moyo wangu tulia, tulia na Bwana.
Moyo wangu tulia, ukae kwa Bwana.
Mapito ni mengi, tulia kwa Bwana.
Moyo wangu tulia, ukae kwa Bwana.
Moyo, moyo tulia, tulia na Bwana.
Moyo wangu tulia, tulia kwa Bwana.
Ni kwingi, tulia kwa Bwana.
Moyo wangu tulia, ukae kwa Bwana.
Kimbilia kwa Yesu, kimbilia usalama.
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 Kimbilia kwake Baba, kimbilia usalama.
Kimbilia kwa Yesu, kimbilia usalama.
Pole mamangu. Kimbilia kwa Yesu, kimbilia usalama.
Kimbilia kwa Yesu, kimbilia usalama.
Kimbilia upiganiwe, kimbilia usalama.
Kimbilia kwa Yesu, kimbilia usalama.
Kimbilia utiwe nguvu, kimbilia usalama.
Kimbilia kwa Yesu, kimbilia usalama.
Piga makofi. Kimbilia kwa Baba, kimbilia usalama.
Kimbilia kwa Yesu, kimbilia usalama.
Kimbilia kwake Baba, kimbilia usalama.
Kimbilia kwa Yesu, kimbilia usalama.
Kimbilia kwa Yesu, kimbilia usalama.
Kimbilia kwa Yesu, kimbilia usalama.
Yesu ni wangu, ni wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu, ni wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Ananipenda, ni wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu, ni wa uzima wa
Kwa kipindi kwa umbali ambao ametoa na hata kutufikisha. Sasa tutapeleka mwili kaburini, na kuna wale vijana wa Venumwaluda, tafadhali waje wachukue mzee tumweke mahali pake. Vijana wa Venumwaluda.
Bwana Yesu asifiwe. Nataka kumkaribisha mtumishi wa Bwana Pastor Lucy achukue nafasi moja kwa moja. Karibu Pastor Lucy.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Naomba tusomee katika kitabu cha Zaburi 90 kuanzia mstari wa 10. Ngojeni tafadhali. 90 kuanzia mstari wa 10 mpaka 13.
Siku za miaka yetu ni miaka 70.
Tulie tafadhali, naomba tutulie wakati neno la Mungu linaposomwa. Tusome mtumishi wa Mungu.
Siku za miaka yetu ni miaka 70, na ikiwa tuna nguvu miaka 80, na kiburi chake ni taabu na ubatili.
Ndio.
Maana chapita upesi, tukitokomea mara. Ni nani aujuae uweza wa hasira yako na ghadhabu yako kama ipasavyo kicho chako? Basi utujulishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima. E Bwana, urudi hata lini?
Amen.
Wahurumie watumishi wako.
Amen.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tumesoma katika kitabu cha Zaburi 90 kuanzia mstari wa 10 ya kwamba Mungu aliweka miaka 70 na ya kwamba akikuongezea zaidi ni miaka 80, na akatuambia kwamba tukaweze kujifundisha jinsi ya kuhesabu miaka zetu, kama vile mtumishi wa Mungu amehubiri ya kwamba tukaweze kuweza kujitayarisha. Zaburi naye anatuambia kwamba tujifunze kuhesabu hata siku zetu. Angalia mwenzako, mwambie kama umefika miaka 60 ama miaka 50, je, unahesabu hizo miaka zingine? Utakuwa kwamba umesimama ukiwa unamtumikia Mungu ama utakuwa utatoweka? Maana tunaambiwa katika hizo miaka basi watu hutoweka na kupotea. Naomba sasa niombe, alafu tuchukue mwili. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, mtakatifu wa takatifu, Mungu naye kaa mahali pa juu palipotukuka, ninalibariki na kulitukuza jina lako kwa ajili ya neno lako ambayo umetuambia kwamba Bwana, miaka uliyotuwekea ni miaka 70, Na ukatuambia kwamba iwako utaweza kutuzidishia ni miaka 80. Ukatuambia kwamba Bwana mtakatifu tukaweze kuweza kuhesabu miaka zetu. Ninaomba majira haya kwa ajili ya mtumishi wako ambaye Bwana Mungu wa majeshi mtakatifu ameweza kumaliza kazi yake. Baba, tunapomwelekeza katika nyumba yake ambayo uliyotayarisha, ninaomba neema yako na uwezo wako, ninaomba ufariji unaotoka kwako. Nikija kinyume kwa ajili ya kila roho na kutangaza kwamba zinaweza katika jina la Yesu. Asante Bwana, pokea sifa, pokea utukufu kwa jina lako Yesu Kristo, Mungu Baba, Mwana na Roho tumeomba. Naomba tuubebe mwili tupeleke. Nionapo amani kama shwari, ama nionapo shida, kwa mambo yote umenijulisha, ni salama rohoni, salama,
Ni salama rohoni mwangu, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu.
salama E Bwana, himiza siku ya kuja, panda itakapolia, utakaposhuka sitaogopa, sababu
Ni salama rohoni mwangu, salama rohoni,
salama ni salama
rohoni mwangu, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu.
salama Utakaposhuka sitaogopa, sababu
Ni salama rohoni mwangu, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu.
salama salama Wacha tuombee nyumba hii. Baba, katika jina la Yesu Kristo mtakatifu wa takatifu, tunaibarikisha nyumba ya mtumishi wako mikononi mwako, tukiitakasa kwa uweza wako na kwa nguvu zako Baba, tukinena ya kwamba wewe ndiye Mungu, ya kwamba Bwana ukaamuru malaika wako akapate kuwa walinzi mahali hapa katika nyumba ya mtumishi wako. Maroho yote na ndoto mbaya na kila roho ambayo huchukua nafsi na spiriti ya watu na spiriti za watu kuwatumia, tunatangaza kwamba zitakuwa na uwezo ndani ya mwili wa mtumishi wako. Tunauficha na ulinzi wako na neema yako Bwana. Asante kwa maana wewe ni Mungu. Pokea sifa, pokea heshima. Kwa jina la Yesu Kristo Mungu tumeomba.
Amen.
Salama
Rohoni,
ni salama rohoni salama
mwangu, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Dhambi zangu zote wala si nusu, zimewekwa msalabani, wala sichukui laana yake, ni salama rohoni
Shetani atanitesa,